Hili dude hili tarehe 21 sijui ndio wanafanya uchaguzi, sijui tarehe ngapi.
Tarehe 21.
Huo mpambano ndio mpambano kweli, sio tunaona mpiga ngumi boxer anapigana au tuchukulie kwa mfano Simba au Yanga inacheza na Kigamboni FC. Simba au Yanga inacheza na Chalinze FC. Simba au Yanga inacheza na Bagamoyo FC. Walau kidogo Zito alitokea kidogo, Zito ambaye alikuwa Mtibwa.
Unaweza ukasema
Lakini sasa hivi Simba na Yanga zinacheza pamoja kesho. Yaani kwenye uchaguzi wa tarehe, unajua Simba na Yanga wakicheza mechi yao, huwezi nchi inatulia.
Tarehe 21 nchi inatulia.
Yaani hata washabiki mnakaa mnashika moyo mpaka dakika 90. Kwa hiyo maana yake Lissu na Mbowe ni Simba na Yanga wako uwanjani tarehe 21.
Ni Simba na Yanga.
Mbowe alikuwa amezoea kucheza na Mtibwa, alikuwa amezoea kucheza na Mbagala FC. Sasa amekutana na Mziki. Unajua mimi nimefurahi huu mpambano. Na bahati nzuri mimi nakwambia ile dude la CCM ni kubwa. Wala wasidanganyane huko mitandaoni kwamba CCM inambeba nani.
Hakuna anayembeba.
CCM haimbebi mtu. Kwa sababu nimekuuliza hivi, kama inambeba basi inambeba Lissu.
Haina muda huo.
Kwa sababu rafiki yake yuko CCM na ambaye kila siku anaandika Peter Msigwa.
Kwa sababu rafiki yake yuko wapi?
Lakini CCM haimbebi mtu yoyote ambaye anakuja. CCM imepambana na Mrema. Mrema Augustine Lyatonga Mrema alikuwa na nguvu kuliko huyu Lissu.
Na alikuwa na nguvu.
Yeye ni Mrema, ametoka kwanza serikalini. Akiwa waziri wa mambo ya ndani.
Mimi niona nazungumza anapozungumza, lakini mimi nachokita, yani mimi kikubwa ninachomshauri Mbowe kama kweli anahitaji kubaki, amtimue, yani amfukuze wanachama, amfute,
Achomoke. Amtimue. La sivyo ajitoe. La sivyo ajitoe.
ajitoe ili asidhalilike.
Atadhalilika mimi na
Yani umati niliouona ni wa kushangaza. Endelea ndugu yangu.
Jamaa. Siku akiamua kukudhuru.
Kama mbwa unafuga mpaka ni sahihi, kama kilichotokea mzee wetu alifu.
Unafuga baadaye anakudhuru mwenyewe. Sawa? Kingunge sawa. Lakini unafuga chatu. Tulimwambia Mbowe, hawa chatu hao unawakaribisha hawa.
Watakuumiza.
Sisi unajua kwa nikwambia kile chama tulikijenga. Yaani sisi tulikijenga kutoka chini kwenye matawi.
Enzi zenu
Ulikuwa ukifika, unajua chama sasa hivi kiko pale juu. Yaani matamko ni mtu wa juu.
chini huko hamna kitu.
Lakini sisi tulijenga matawi. Tulijenga ngazi za chini, matawi, mashina ya Chadema. Sasa Freeman Mbowe alipoona wale jamaa wanatoka NCCR Mageuzi na TLP, wakina Lissu, wakina Msigwa, wakina Godbless Lema akawapokea. Lakini vile vile unajua Mbowe amekuwa na tamaa mara nyingi, si umekumbuka hata alishampokea Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo maana yake chama baadaye kujenga na watu ambao wale waasisi wakina Mzee Mtei, wakina Mzee Bob Makani walikuachia, yeye akapata tamaa akachukua.
Nakumbuka
Sasa leo amefuga ni joka, joka lile. Leo joka linamuumiza na wapambe, na ndio maana ukiingia mitandaoni wao ndio waliwafundisha hao majoka.
inamuumiza mwenyewe. Ni sahihi. Bwana fanyisheni hivi.
Waliwafundisha namna ya kuitukana serikali ya CCM. Leo wao wakina Mbowe ndio wanatukanwa na wale majoka. Na ndio maana kama sisi tulikuwa tujui kama umefuatilia vizuri. Leo ndio tumekuja kugundua kumbe Yeriko Nyerere yule kitabu vile vitabu amekopi na kupesti. Na hujaona watu wamemwambia we Yeriko sio kitabu.
Nimeona watu wana hiyo.
Wamemchana. Yaani haya siri hizo tungezijua wapi sisi?
Eti na kakopi kutoka kwa nani?
Wamesema kakopi jamaa mmoja wa Nigeria sijui na wapi vitabu wanatakiwa sasa waanze kushtaki wakina Mwabukusi. Wanataka waanze kumshtaki Yeriko Nyerere.
Watamuumiza.
Alipokopi vitabu yani mama, kumbe alikuwa anamfichia siri ya kukopi vitabu, sisi hatujui.
Leo wametofautiana.
Kwa hiyo huu mpambano umetusaidia kujua vitu vingi. Tumeanza kumjua Boni Yai, tumeanza kumjua Yeriko Nyerere, tumeanza kumjua Ntobi. Sasa yani sasa hivi tumejua kumbe Ntobi ni mlevi na Mbowe, kumbe wanakula pombe, wanakula konyagi. Kwa hiyo huu mpambano umenisaidia sana. Kwa hiyo mimi ninachosema, tumemsikia Tundu Antipas Lissu amekuja nchini, na bahati nzuri juzi tumeongea kwamba Lissu ni mkakati wa Ubelgiji. Na Wabelgiji mnajua ndio wanaisababisha DRC Congo ifike pale. Yaani maisha ya Congo utulivu hakuna.
Utulivu hakuna ya. Kwa sababu ya
Ubelgiji ndio wanaitawala Congo, ndio wanachimba madini. Waliitawala kwanza moja, lakini pili ndio wanachimba madini ya DRC Congo mpaka leo. Mfalme yule wa Ubelgiji. Na Wakongo hawatulia, hawafanyi chochote kwa sababu ya Ubelgiji.
Hapo leo
Na Tundu Lissu ni mzee wa mikakati ya madini, nilikwambia.
na akazungumza leo kama kwamba aliitwa na wazungu. Umemsikia leo kasema niliitwa na wazungu.
Ameitwa na wazungu. Nimemsikia. Wazungu. Yeah.
Ushanifahamu?
Pale Ubelgiji.
Wewe kama nani? Unaitwa na wazungu wewe kama nani?
Kama mgombea wa kiti cha mwenyekiti.
Mgombea wa nini? Chama si kina mtu, kina utaratibu. Shinda, ngoja kwanza, ngoja kwanza shinda ndio tukupe mikakati.
Wale wazungu wanaiangalia Chadema.
Haujashinda bado. Ina maana kuna shinikizo ambalo Tundu Lissu anabebeshwa.
Tundu Lissu anaamini yeye huwa hashindi. Kama hujui au hashindi.
Ashinde. Basi mimi namshauri Mbowe.
Yeye ndio maana namna ya pekee ya kumsaidia Mbowe ni kumng'oa Tundu Lissu. Lakini sasa huwezi kujua kwa sababu unaweza kujua, unaweza Serengeti.